Na nawapongeza Yanga, nawapongeza kwa sababu wameweza kukusanya pointi ambazo kwa hesabu za msimamo wa ligi hakuna timu inayoweza kufikia. Sasa kuwatangaza mabingwa ni kazi ya bodi ya ligi, hiyo siwezi kufanya mimi, lakini nawapongeza Yanga kwa kazi kubwa walioifanya. Sisi wote tuko Tanzania, tunaona ligi inapokwenda, tumeona mapambano yalivyokuwa makali kwa timu zote zilizoshiriki ligi kuu. Mimi kwangu mimi kwanza nafurahia jinsi ambavyo viwango vya timu zetu vilivyopanda, ubora wa ligi yetu ulivyopanda na namna ambavyo timu zinawekeza hasa kwenye mpira. Hili ni jambo kubwa. Kwa hiyo matokeo ya Yanga sio matokeo ya kimzamzaa, ni uwekezaji mkubwa umefanyika. Kuna watu nyuma yake wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha timu inafanya vizuri wakati wote wa michuano. Kwa hiyo nawapongeza watu wote ambao wanazifadhili timu zetu, Yanga, Simba, Azam, Singida, Mtibwa, Kagera, pamoja na kwamba wengine ndio inavyokuwa kwenye msimamo, lazima anakuwepo wa juu na anakuwepo wa chini, zote ambazo zimeshiriki nawapongeza, na nawaomba wadau wa michezo tuendelee kudhamini michezo, tuendelee kudhamini timu zetu, kwa sababu hapo ndipo tutakapopata wanamichezo bora, ndipo tutakapopata timu zenye ushindani wa kweli wa ndani na nje ya nchi. Bila kuweka fedha kwenye michezo hatuwezi kutoboa. Tutakuwa na timu zinazojitafuta kila siku, zitajitafuta tu hazijipate. Lakini angalau leo Tanzania tunaweza kusimama mbele tukasema angalau tuna Yanga, Simba, Azam, sijui nani nani zimejitafuta, ziko mahali ambapo hata ukiziweka kwenye mashindano ya Afrika zinatoa changamoto, na hicho ndio tunachokitafuta.
Kwa upande wa watani wao Simba Sports Club, tumeona msimu huu hawajafanya vizuri kwenye ligi na kombe la FA, lakini pia kwenye kombe la klabu bingwa. Pengine una jicho la tatu ambalo umeona kabisa Simba wamekwama hapa.
Ni mpira. Ni mpira ya kiufundi, tuachie makocha, lakini ni mpira. Kuna wakati pia Simba waliwahi kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo. Kuna wakati pia walifanya vizuri. Kwa hiyo haya mambo yapo, ni duniani kote. Yaani huwezi ukawa mkubwa kila siku. Lazima kuna siku unakuwa mkubwa kwenye mpira, kuna siku wanakuja wengine wanageuza shiringi wanakuwa mabingwa wengine. Ni mambo yanakwenda, ni mambo ya kawaida. Mimi najua inauma kwa timu kubwa hizi mbili kukosa ubingwa mara tatu mfululizo, na hasa inapokuja kwenye swala la siasa za Yanga na Simba ni pagumu, lakini ni mpira, wanayo nafasi. Hakuna yani, Simba haijafa, Simba bado ipo, na Simba hawana timu mbovu, wana timu nzuri. Ni kwamba tu kwa misimu hii mitatu Yanga wameweza kufanya vizuri, wengine msimu huu bodi ya ligi itawatangaza mabingwa pia, watakuwa mabingwa mara tatu mfululizo. Lakini Simba nao wana nafasi, si ndio walikuwa wamekuwa wa pili, sijui wa tatu, wanagombea nafasi ya pili au ya tatu. Kwa maana yake bado Simba, Yanga, Azam zote ziko kwenye nafasi za juu kwenye ligi yetu. Kwa hiyo hakuna namna ambayo unaweza kubeza timu mojawapo. Timu zote ni bora, isipokuwa tu lazima mmoja ndio atakuwa bingwa. Kwa hiyo bodi ya ligi watakuja kutuambia kama ni Yanga huyu ambaye sasa hawezi kufikiwa na point ndio atakuwa bingwa, sawa. Kama kutakuwa kuna kitu kingine watatujulisha, lakini mimi nazipongeza timu zote.
Mheshimiwa, pengine kwa kumalizia tu, kumekuwa na changamoto kwa walimu wa ndani ama wazawa kutoaminiwa sana kwenye vilabu vikubwa, lakini Juma Mgunda ameaminiwa na mara nyingi anaaminiwa kwenye nyakati ambazo timu ipo kwenye hali ngumu, na tumeona amekuwa akifanya vizuri. Neno lako kama serikali kwa vilabu hivi vikubwa kutoa nafasi kwa makocha wa ndani, kwa sababu wao ndio wanatambua na wanafahamu wachezaji wengi wa ndani, lakini pia wana uwezo wa kufundisha na kwenye pia hata kusaidia kwenye ujenzi wa timu yetu ya taifa.
Serikali hatuwezi kuzipangia timu kocha nani aongoze timu. Hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu hakuna sheria inayosema hivyo. Kama ambavyo na sisi wachezaji wetu ama wanamichezo wetu wanaweza kuwa makocha kwenye timu yoyote duniani, hata makocha wengine walioko duniani pia wanaweza kuwa makocha Tanzania. Sasa ni mtazamo wa timu. Wakiona timu yao inaweza ikaongozwa na kocha mzawa wa Tanzania, sawa. Wakiona timu yao inapaswa kuongozwa na kocha ambaye yuko nje, inategemea na malengo ya timu na wanataka mwalimu wa namna gani. Lakini mimi binafsi nikiona timu ina kocha mzawa nafurahi zaidi, kwa sababu naona Watanzania wamepata nafasi nzuri zaidi. Lakini Watanzania tusikasirike makocha wageni kuja. Unajua, tunapopata wachezaji na makocha kutoka nje ya nchi kuna faida ambayo watu hawaisemi. Hawa watu wanaleta ujuzi. Yaani tukijifungia sisi kama Tanzania tukabaki wenyewe tu ndani hapa, ni sisi tu makocha wenyewe, wachezaji wenyewe, mpira wetu hauwezi kukua. Kwa lazima tupate changamoto kutoka kwa makocha kutoka sehemu mbalimbali, wanakuja na ujuzi, wanakuja na mbinu mbalimbali, wanakuja na vitu mbalimbali, vikija vikichanganyana, wakati mwingine ubora tunauona wa wachezaji wetu na makocha wetu tulionao ndani unatokana na kujichanganya na makocha wengine. Kwa hizi timu ambazo zina uthubutu, zina uwezo wa kuleta makocha kutoka nje, Mimi naona ni jambo zuri kwa sababu hawa makocha, kila kocha anayekuja kufundisha timu Tanzania kuna kitu anakileta. Lakini pia ukiangalia wastani wa timu zetu zinazocheza ligi kuu, idadi kubwa ya makocha wanaofundisha timu zetu za ligi kuu wengi ni wazawa. Ukiangalia yale mabenchi ya ufundi wamejaa wazawa zaidi kuliko wageni. Kwa hiyo mimi sioni tatizo, mimi naona ni kitu kizuri tu. Wakijipata makocha wetu nao wakawa kwenye viwango ambavyo timu zinaweza kuamini kuwa makocha wakuu wa timu zetu, ni jambo zuri zaidi. Lakini pale timu zinapoleta makocha wengine, basi makocha tuliopo ndani tuchukue ujuzi wao ili siku nyingine na wewe ubebe mikoba uongoze timu.
Mheshimiwa, kuna ombi lolote limetoka kutoka kwa Benard Morrison kuja serikalini kuomba uraia wa Tanzania? Kwa sababu uliposti ukasema kwamba mwamba tumpe kabila gani?
Bahati nzuri Benard Morrison anaipenda sana Tanzania. Ni kweli anaomba kuwa raia wa Tanzania. Amesema, nadhani na yeye mwenyewe amesema mara nyingi, anapenda kuwa Mtanzania. Sasa kupata uraia Tanzania kuna utaratibu wake, kwa hiyo naamini atakuwa anafanya utaratibu. Na unajua Tanzania, sisi wa Afrika, Ghana ni wenzetu wale. Katafuteni historia. Mzee Kwame Nkrumah na Nyerere walikuwa mtu na kakake tu. Kwa hiyo wale wa Ghana wale ni kama wenzetu tu. So akikamilisha taratibu hamna shida. Hii ni Afrika. Hata mimi mwenyewe nikiamua kesho na kesho kutwa nataka kwenda Ghana, nitakwenda, nitakaa, nitafuata taratibu za pale, nitakaa kwa amani kabisa. Kwa hiyo na yeye Morrison akiona inamfaa kama ambavyo amesema yeye mwenyewe na anataka mara nyingi, akifuata taratibu zikikamilika hakuna shida.
KM Online TV.